Wakati upo naye Anerlisa, watu wengi walihisi kwamba ulikuwa naye kwa ajili ya pesa.
Kwanza, kitu cha kwanza ni mimi principle yangu moja ya maisha, sijai kumtofautisha mtu mwenye hela na mtu ambaye hana hela, au mtu tajiri na mtu ambaye sio tajiri. Sijai kutumia mzani huo. Achana tu na mahusiano, hata kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Sijai kuchagua urafiki au karibu na mtu kwa kutumia mzani huo. Ndio maana mimi hapo ukinikuta kwetu huko Nkuhungu, Mpunguzi huko Dodoma, tunacheza draft na washikaji, namna ninavyozungumza nao na level ninayokuwa ndio hivyo hivyo nitakavyokuwa naongea na Bakhresa, ama nitakavyokuwa naongea na tajiri gani
Kwa hiyo ungempenda vile vile angekuwa na pesa au asingekuwa na pesa?
vile vile. Kwanza mimi almost imeenda almost mwaka mzima sijui kama ana tajiri au sio tajiri, sikuwa najua, hakuniambia.
Hakukwambia?
Yani hatukuwa hiyo. Kwanza una topic kama hiyo, mimi hapa topic ya aina hiyo hata haiwezi kutoka mdomoni. Ambacho una hela kiasi gani?
Una issue gani hapa town?
Aishi mtu anaweza kumwambia tu yeye anauza maji au anafanya biashara. Okay, basi inaisha hapo.
Hivi sasa Ben Pol yupo single.
Sasa hizi niko kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano lakini ya ndio hivyo undercover, yani chini ya carpet, kwa sababu nimekuja kugundua vitu navyo vikiwa vinaenda sana nje vinaleta matatizo. Mnakuwa watu wanakuwa entitled, wanaanza kujisikia entitled kuona kwamba vitu lazima okay, sasa natakiwa iwe hivi.
Msipopost tu mshaachana.
Kwa hiyo lakini kwenye mahusiano kabisa, very happy.
And you're happy.